Hamna tena, hamna. Wa Kevi. Jamaa huyo hapo. Kevi.
Nimefurahi sana kwa sababu moja kuu, vijana wangu walinisikiliza, nilifanya nao kazi kwa weledi, tuliambizana, tukakubaliana, tukaonyana, tukakubaliana. Lakini mimi furaha yangu ni kwamba tumeingia kwenye ligi kuu, hiyo ni moja. Alafu pia kwa mimi mwenyewe heshima yangu na nchi hii, nimeshawapandisha timu kama tatu au nne. Hii itakuwa ni timu ya tano kwenda kwenye ligi kuu. Kwa hiyo CV ndio nimejenga na furahi kwa sababu watu sasa wataniamini pia kwamba hapa katikati nilipata shida kidogo, lakini nikawa mpirani sipo, lakini baadaye nimerudi na nimerudi nimeenda moja kwa moja cha nani inaitwa NBC Premier League, au sio? Nafurahi sana, nafurahi sana. Nimejenga heshima, nimewapa heshima watu wa Mbeya, hasa watu wa Chunya kwa kufanikiwa kwenda ligi kuu. Bado siwezi kusema lolote kwa sasa kwa sababu bado kuna mchezo mmoja mbele. Lazima tumalize mchezo ndo turudi tukae chini tuone tutazungumza vipi, tutafanya vipi. Sijui umenielewa? Kwa jinsi ilivyo lazima tutakaa na wakubwa, bodi ya KenGold tutakaa nayo, tutazungumza nayo tuone tutafanya nini kulingana na ligi ambayo tumeingia kwa sasa. Mbeya wamepata mtoto mwingine, walikuwa na mtoto mmoja, wamepata mtoto mwingine. Hiyo ni furaha kwa sababu kuwa na timu mbili kwenye mkoa wa Mbeya, Mbeya ni kubwa, kuwa na timu mbili ni jambo la busara sana. Kwa hiyo wanachotakiwa sasa kupata mtoto sio kazi, kazi kumlea mtoto, au sio? Mpaka akue. Kwa hiyo lazima waipe support KenGold, wampe support Ken mwenyewe, kwa sababu Ken mwenyewe amepambana mpaka hapa alipofikia. Sio rahisi kwa kupambana kwa mtu mmoja, kama vile timu zingine ni makampuni, au sio? Ni mashirika, lakini kapambana na yeye mpaka amefanikiwa kuingiza timu kwenye Premier League.
Kwa majina naitwa Juma Masudi, ni kocha mkuu wa timu ya FJ Talent. Kwanza tunashukuru mechi imeisha salama, japokuwa tumepoteza kwa goli 2-0. Cha msingi nashukuru kwa sababu tumemaliza mchezo sikupata majeruhi hata mmoja. Kwa hiyo tunakwenda kujipanga tuhakikishe tunamaliza mechi yetu ya mwisho ambayo tumebakiza nyumbani dhidi ya Mbeya City. Mungu akijalia tukipata matokeo kwenye mechi hiyo tutakuwa tumeepuka kwenda kucheza playoff. Yeah.
Sasa coach, labda kwa namna ambavyo umetazama ligi ya msimu huu hasa tunafika mwishoni, umetazamaje na nini maoni yako pia mpaka sasa?
Mimi nasema ilikuwa ni ligi bora, ilikuwa ni ligi bora na ubora wake unasababishwa pia na mechi kuonekana live. Na yale makando kando yalikuwa yanaonekana kipindi kilichopita, japokuwa yapo lakini yamepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo waongeze tu jitihada kuhakikisha yani msimu ujao ligi inakuwa bora zaidi. Yeah. Shukrani.
Kufanikisha jambo letu la kuweza kupanda kwenda ligi kuu. Ndio. Cha pili, angalia, cha pili na furaha zaidi, yani na zaidi na zaidi kuweza kutoka na ushindi katika mechi ya leo.
Umekuwa ni mtu ambaye mara kadhaa ukifanikiwa pia kuwa top scorer kwenye championship, lakini pia kupandisha timu. Tunaona pia ulifanya kwa Mbeya Kwanza, safari hii unafanya kwa KenGold. Kwako binafsi ni furaha kiasi gani wewe binafsi?
Kwangu binafsi, kwa malengo yangu binafsi, naweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na kuweza nipandisha Mbeya Kwanza na nikuwa top scorer ndani ya timu na ligi nzima, na sasa hivi nimekuwa top scorer kwa timu yangu.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mpaka hapo ambapo tumefikia, safari ilikuwa na ugumu kiasi gani mpaka nyinyi mmefikia hapa?
Kiukweli safari ilikuwa ngumu kutokana na kila timu ilijipanga na kila timu ilikuwa inahitaji matokeo. Kwa hiyo safari ilikuwa ngumu sana, na Mwenyezi Mungu ametujalia sisi kuondoka kuwa kwenda ligi kuu.
Sawa, labda neno lako lipi hasa kwa mashabiki, wadau pia wa soka Mbeya, sasa wana timu nyingine KenGold ambayo iko ligi kuu?
Kwanza kwa mashabiki wa Mbeya na KenGold waendelee kutusapoti kwanza saa hizi mpaka kwenda ligi kuu, waendelee kutusapoti. Sisi ndio vijana wao, sisi ndio timu yao. Ndio. Asante.
Naitwa Masaga Pius Kaloli, ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya, lakini nje na siasa mimi ni mdau mkubwa sana wa michezo, na kama mdau wa michezo leo tumekuja kwa ajili ya kuisapoti timu yetu ya KenGold ambayo kimsingi makao yake makuu ni huko ninakotoka Chunya. Kwa hiyo jambo la kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametufikisha hapa. Tunaweza tukapeleka pongezi nyingi sana pia kwa mmiliki wa timu kwa maana ya Kenneth kwa namna ambavyo amepambana kwa misimu kadhaa. Timu haikuweza kupanda daraja, lakini leo hii timu imepanda kwenda ligi kuu, ni jambo la pongezi sana kwake. Ninajua mnajua kwamba kuna timu zipo zinatokea hapa mjini, tuna timu zetu kama Mbeya City zina kampani kubwa sana ya halmashauri. Za timu ligi kuu sio kitu kidogo. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa sana, ninampongeza sana. Lakini pia ninawapongeza wanamkoa wa Mbeya wote kwa ujumla, kwa maana ya kwamba timu yetu sasa si tena timu ya Chunya, ni fahari ya mkoa wa Mbeya mzima, kwa sababu tunajua timu zetu sasa nyingi zimeshuka daraja kwa maana Mbeya City na Mbeya Kwanza. Kwa hiyo sasa wana Mbeya wote tuungane kwa ajili ya kuipushi KenGold. Nataka nitoe ushauri tu kwamba ni wakati sahihi sasa wadau kutoka Chunya, wazee wa makarasha, wazee wa migodi, wazee wa marudio waungane pamoja na wadau wote wa mkoa wa Mbeya ili kuisogeza timu na kuisaidia, maana hii timu sasa inakwenda kuwa tumaini la wana Mbeya, na timu kama hii itaongeza pia fursa za kiuchumi za kibiashara, sababu naamini pia Chunya vitajengwa viwanja. Tunapokuwa tuna timu tunajua mama ntilie wanauza chakula, tunajua machinga wanafanya biashara. Kwa hiyo mpira ndio uchumi wenyewe. Kwa hiyo mimi kama mwanasiasa na mdau mkubwa wa michezo ningependa sana kuwaomba wana Mbeya kwa ujumla wetu tuungane kwa pamoja, tuhakikishe tunaisapoti timu ya KenGold ifanye vizuri. Na huu ni muda pia watajiri kutulia kufanya upembuzi yakinifu, maana sasa hivi machawa wanakuwa wengi sana, watakuja wapambe, wataipoteza timu. Tunataka timu yetu imepanda basi isishuke tena huku chini, kwa sababu tumefanya kazi kubwa sana ya kutosha. Nawashukuru sana, asante sana ndugu zangu.
Jina anaitwa Petro Mwashinga, mimi ni mdau wa soka kutoka jijini Mbeya. Binafsi kupanda kwa KenGold ligi kuu hii imetuongezea morali sisi kama wadau wa soka hapa mkoani Mbeya, kuona kwamba tumeongeza timu nyingine kwenye ligi kuu kwa msimu unaofuata. KenGold walikuwa na msimu mzuri kwenye ligi daraja la kwanza, wamepambana na leo hii wamefanikiwa kupanda kwenye ligi kuu. Kwa hiyo sisi kama wadau wa mpira hapa jijini Mbeya tunayo furaha kuona timu nyingine imeongezeka baada ya Tanzania Prison. Tutaendelea kusupport timu zetu zote ili tuendelee kupata burudani ya soka hapa jijini Mbeya.
Wewe kama shabiki wa Yanga, vile vile shabiki wa Ken, kwa nini msibadilishe ule utamaduni wa timu yenu ya nyumbani ikiwa inacheza na Yanga, msupport timu ya nyumbani? Kwa nini hicho kitu Tanzania kinashindikana? Msige Ulaya wanaofanya.
Hii ni kigumu sana kwa mpira wa Tanzania kutokana na kwamba kila mtu yoyote anayezaliwa Tanzania, cha kwanza lazima apende Simba ama apende Yanga. Na ndio maana utakuta kila sehemu kuna shabiki wa Yanga na kila sehemu kuna shabiki wa Simba. Lakini hii haiwezi kuondoa sisi kusapoti timu zetu za nyumbani, kwa sababu Yanga ni timu moja, Simba ni timu moja. Kila mtu atakuwa kwenye timu yake, lakini mechi zote watakazokuwa wanacheza nyumbani sisi tutakuwa tunawasupport kwa sababu ni timu zetu. Lakini tukisema kwamba wadau wabaki na timu za ukuku ni ngumu, kulingana na kwamba hizi timu zimekuja baada ya timu hizo kuwepo. Kwa hiyo sisi kama wadau tutaendelea kusupport timu zetu za nyumbani, lakini mwisho wa siku tunabakia kuwa wadau wa Yanga, Simba, kila mtu na timu yake.
Kiufupi furaha yangu ni kubwa, maana tumepambana misimu minne na hatimaye msimu huu tumefanikiwa kuingia ligi kuu. Kwa hiyo furaha yangu mimi ni kubwa tena sana. Safari ilikuwa ngumu, maana toka tunaanza ligi tulianza kwa kusuasua, lakini hatukukata tamaa kwa sababu mipango yetu ilikuwa kuingia ligi kuu na hatimaye tumefanikiwa. Hivyo nasema ligi ilikuwa ni ngumu na kila mtu alikuwa amejipanga. Cha kwanza malengo yetu ilikuwa ni kupanda ligi kuu. Cha pili tunakuja kwamba tumeingia ligi kuu na tuna mikakati ya kuendelea kubaki ligi kuu. Yawezekana Pambania ubingwa, lakini tunasema cha kwanza tumefanikiwa kuingia, na tukishaingia basi mikakati yetu cha pili ni kubaki ligi kuu, alafu kitakachofuata basi ni kutafuta ubingwa. Mimi ni washukuru wadau waliojitokeza kuisupport timu, maana safari ilikuwa ni ndefu na wadau wamejitokeza, wametusapoti mpaka hapa tulipofikia ni kwa uwezo wao na nguvu zao. Kwa hiyo tunaamini kwamba mchango wao ni mkubwa. Tunawashukuru sana, waendelee kutusapoti tunavyoingia ligi kuu. Wito wangu kwa wana Mbeya na Tanzania kwa ujumla ni watoe wasiwasi na ni watoe hofu. Hii timu itabaki wilayani Chunya na mkoa wa Mbeya, itaendelea kutumia uwanja wa Sokoine, na kama Mwenyezi Mungu akisaidia basi uwanja wa Chunya ukikamilika itaendelea kutumia uwanja wa Chunya. Hatutoiuza na hatuna ratiba ya kuuza timu.